Kulikuwa na sherehe ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu lilipoanza hapa Tanzania mwaka ule 1939. Kwa nini tunasema 39 wakati Ukristo au Pentecoste umeingia Tanzania mwaka 28? Tunasema hivyo kwa sababu yule mwanzilishi wake Mchungaji Paul Dea alikuwa Mholiness. Kwa alikuja huku kama Holiness, lakini aliporudi kwao Holiness walikataa kuichukua na kuitambua ile huduma ya kanisa la Afrika Tanganyika. Kwa akaenda akajiunga na Assemblies of God, na Assemblies of God wakamfanya kuwa mchungaji mwaka ule wa 39 baada ya kurudi likizo 38. Kwa hiyo Assemblies of God ndipo wakakumbuka kwamba wanatakiwa kulea kazi iliyoanzishwa na mwenzao, lakini alianzisha kwa mgongo wa dhehebu la Pentecost Holiness Association. Kule Marekani alikuwa anafanya kazi vizuri kwa pamoja. Kwa hiyo walipoondoka wale wa Assemblies of God walikuwa na missionary wao kule Kongo ambaye alikuwa anaitwa Nelson, kwa akamtuma aje kule Igale Mbeya kwa ajili ya kuendeleza ile kazi ambayo ilikuwepo. Lakini bahati mbaya, unajua tena upendo, wale walimfahamu vizuri bwana Paul Dea. Kwa alipokuja Nelson akajitambulisha, kwa kuna baadhi ya wachungaji waliondoka wakabaki na dhehebu lao la awali wakimsubiri yule ambaye aliwahubiri aliyewaanzishia imani ya PHA aje. Kwa hiyo wakakaa hapo mpaka alipokuja. Baada ya kuja akawaeleza kwamba mimi nimekuja lakini ni Assemblies of God, kwa njooni huku. Wale wakasema sisi tunabaki huku tuliko. Kwa akabaki huko na serikali ya mkoloni ikasajili madhehebu yale mawili. Kwa TAG ikaanza rasmi mwaka 39 ambao Paul Dea alijiunga na Assemblies of God. Kwa sisi leo tunasherekea, tunafanya maadhimisho kama section kukumbuka miaka ile 85 ya uwepo wa kanisa letu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na leo ni Tanzania. Kwa hiyo tunajisikia fahari kwamba kanisa letu limelindwa, limetunzwa, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawaacha vijana waendelee kulilinda na vijana hao wakabidhi wa watoto, na hatimaye kanisa letu libaki vizazi na vizazi bila kupunguza viwango vya kiroho wala viwango vya uwepo wa Mungu ndani ya maisha yao. Kumbuka kanisa la Assemblies of God limeanza mwaka 1914 wakati wa vita vikuu vya kwanza vya dunia. Kwa dunia ilikuwa iko hoti, kuna mapambano, lakini Roho Mtakatifu hakuogopa vita vya mabomu na masilaha mengine manyuklia, kanisa likaanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana leo miaka 85. Mungu awabariki sana waandishi wa habari. Asanteni sana kwa kutupelekea ujumbe kokote tunaendelea, ila niwakaribishe tarehe 14 mwezi wa 7 tutakuwa ndio tunakamilisha pale uwanja wa Uhuru tukiwa tunamaliza sherehe kitaifa. Tutakuwa na mataifa karibu 200 duniani wataungana nasi kumshukuru Mungu kwamba TAG sasa imetimiza miaka 85. Asanteni sana.
Amina. Huyo ndio alikuwa ni askofu na mwangalizi wetu wa section hii ya Temeke, John Kamwela, ambaye akihitimisha sasa kwa kutuelezea historia kwa ufupi sana ya kanisa la Tanzania Assemblies of God tangu limeingia Tanzania mpaka kusambaa na kuenea. Sasa amesema tangu mwaka 1939 kanisa hili likawa limetambulika na kusajiliwa rasmi, na ndipo huduma zikaanza kutolewa kama kanisa na watu wakaanza kumpokea Bwana na kumuona Mungu katika hali ya kuona kwamba wanapokea kweli kweli. Tulikuwa pamoja nawe mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, nami sina la kusema tena zaidi ya kuambia.